Unajua saa zingine umekaa pale campus, njaa imekupiga, mzazi hatumi pesa.
Ndio unaitwa comrade, huna kitu.
Umekuwa comrade huna kakitu, unashangaa sasa utafanya aje.
Yes, once again, it's Elite Media, and I'm your host, Prince the Dreamer. And this is Speak Out Season 1, Episode 4. And we have a very energetic young guy in the studio. And wow, he has a great, marvelous, nice story to share with us. Welcome and stay tuned. This is the home of entertainment. Welcome. Yes, my guy. My name is Prince the Dreamer. Sijui wewe tunakuita nani?
Kwa majina mi naitwa William Muhanji.
Unaitwa William Muhanji.
Yes.
Okay, Muhanji nakaa ya kutoka huko. So, Muhanji, you said you have a nice story to share with us. And first of all, maybe you tell them what you do, nini unafanyaga na ni nini imekuleta studio, so ndio wajue.
So kwanza kitu mi hufanya, kitu mi nafanya, mi ni mchoraji na bado mi ni mwalimu wa arts pale Cambridge Universal College, Nakuru Town. So kwanza hapo kwa kuchora, kwa kufika hii mambo na kuchora ni kitu nilianzia nikiwa campus. Mimi nilienda campus kama mwanafunzi, nilienda kusomea IT, but I ended up kama mchoraji. Unajua saa zingine umekaa pale campus, njaa imekupiga, mzazi hatumi pesa, umekuwa comrade huna kakitu, unashangaa sasa utafanya aje.
Ndio unaitwa comrade, huna kitu.
Nikakumbuka, niko na talent, si hii talent naweza kulia hapa. Nachora chora arts, nauza nini, kijiuza hivyo, kaendelea endelea tu hivyo with time. Ikiwa second year sasa hapo, there's a lecturer anaitwa Madam Lydia. By the way, Madam Lydia namshukuru sana. Madam Lydia ndo alikuja akanichanua akaniambia, hii course unafanya IT na wewe nimeona unapenda sana mambo na arts. Haitakusaidia. Jaribu ufanye fine art kama course, unaweza enda ukuwe mwalimu wa arts na itakusaidia. Sasa hivyo ndo nilienda hapo nikakuja nikafanya course ya fine art. After that, Madam Lydia, after nimemaliza shule it was 2024. After nimemaliza shule nikachapa masiku kadhaa nyumbani, Madam Lydia akaniambia, "I want to connect you to a school in Nakuru." Hivyo tu ndo nikajipata mi nafunza, si hata nini. Hivyo tu grace ya Mungu nikajipata mi nafunza hapa Nakuru. Na hivyo ndo nilijipata naishi Nakuru na hivyo ndo mi survive kama mwalimu wa kuchora na mchoraji.
So Mr. William, unajaribu kusema as in saizi nikikwambia ukae hapo nichore, unaweza nichora?
Vizuri sana.
So wewe ni mchoraji hodari sana.
Yeah.
So Mr. William, so far kuna watu wanasema labda hizo vitu hazilipi, alafu kuna hii mambo ya artificial intelligence, AI. Unaweza sema aje, inaweza kuwa imeingilia hiyo biashara imeathiri ama AI haijaingilia biashara kama hizo?
Ah, hapana, AI haijaingilia biashara kwa sababu unapata kuna ule client anataka kitu ni umechora na mkono, kutumia mkono. Hataki kitu imetumiwa kompyuta. Yeye anataka tu art original ya mkono, imechora na mkono mwenyewe.
So far ule kijana ambaye ako hapo nje na anapenda kuchora, lakini unapata anapata discouragement from the maybe family, parents wanamwambia sasa kuchora itakufikisha wapi? Unaweza waambia nini haswa hao wazazi na huyo mwanafunzi ambaye labda anapitia mambo kama hayo, alafu mzazi anamwambia tafuta kitu, anamlazimisha na kitu yenye yeye anataka asomee, labda anataka kuwe daktari na huyo ameng'ang'ana na uchoraji, hata si uchoraji peke yake, anything to do with art like acting, whatever. So unapata mzazi ako against that thing, anasema You cannot do this thing. You must do what I want you to do. Unaweza advise aje huyo mzazi na unaweza advise aje huyo mwanafunzi, huyo mtoto?
Naweza kwa mzazi ambaye mtoto wake ako na talanta ya kuchora, naweza muadvise asidiscourage huyo mtoto. Kuchora iko na pesa, pesa mingi sana. Kuchora si lazima ukuwe mchoraji, unaweza kuchora iko na vitu mingi, you can be the teacher of art, unaweza kuja ukuwe, unaweza fanya tu vitu mingi. Kuchora iko na mambo mingi sana. So naweza advise mzazi asijaribu kudiscourage mtoto wake kwa talanta, amuencourage, amtafutie tools za kuchora, aendelee kuchora. Na kama wewe ni mwanafunzi uko hapo, uko na talent ya kuchora, usikufe moyo. Hii kitu inalipa. Jikaze na itakusaidia. Endelea tu kufanya hivyo, itakusaidia.
Hivi unaona kama serikali imeachilia vijana haswa walio na talanta kama hizo, ama unaona inawasaidia?
Serikali, hapo kwa serikali unajua, siwezi sema isaidie ama inasaidia. Cause inategemea pia. Serikali supporting talent ni chache sana. Huwezi pata si they don't support talent tu hivyo venye unafikiria. Huwa wana support kitu wanaona iko na manufaa kwao. What they benefit. Unaelewa? Sasa ni wewe mwenyewe ujitume. Unajituma mwenyewe ujisaidie.
So vijana waache kutegemea serikali.
Yeah, serikali itakusaidia.
Nadhani wewe uko Kenya hii na uliona mambo iliyofanyika ya maandamano.
Aha,
Haswa kuna vitu vijana walikuwa wanaandamana kwa sababu inasema ilikuwa Gen Z movement, na wewe ni Gen Z, si ndio?
aha, aha.
So hii Gen Z movement, wewe unaweza fikiria haswa walikuwa wanaandamana kwa sababu gani, ambayo wewe ajenda yao ulisikia hata kama ni mbili ama moja yenye unajua?
Kwa sababu ya uchumi imepanda juu sana. Ndio maana Gen Z tukaamua kuandamana.
Oh, pia uliandamana?
Ah, mimi sikuingia kwa maandamano.
Oh, DCI nimesikia. So hivi ningependa kuuliza, unadhani ilikuwa sawa kwa Gen Z kuandamana kwa sababu ya uchumi, alafu walikuwa wanaandamana pia wakisema hakuna kazi, wamesoma na hakuna kazi. So unaona ni sawa kuandamana kwa sababu hakuna kazi, ama vijana inafaa waketi chini wafikirie na waanze kujitafutia kazi wenyewe vile watajipatia mapato, ama ni jukumu la serikali kupea vijana kazi? Na ni kitu gani kinachofanya uchumi inazidi kupanda? Je, ni serikali ama ni sisi wenyewe hatutaki kufanya kazi? Wewe kwa maoni yako unaona vipi?
Kwa maoni yangu hapo, naona ni Gen Z ndo tuko na sisi vijana ndo tuko na shida. Hatujitumi. Si tuwezi sema serikali itatupatia kazi. Wewe mwenyewe labda unajua kitu fulani na umekaa hapo nyumbani. Fanya hiyo kitu mwenyewe ujitume, tafuta pesa mwenyewe. Huwezi anza kungoja serikali ikupe kazi.
Yeah, sawa kabisa. So in the next 5 years unategemea kuwa wapi?
Hapo siwezi sema, hiyo ni mambo ya Mungu.
Lakini inafaa kuwe na vision ama
Hapo hakuna story na vision. Hiyo ni mambo ya Mungu.
umesema Mungu leta.
Eh, hiyo ni mambo ya Mungu.
Okay.
Eh.
Safi sana. So labda kabla tujamaliza, kama kuna kitu ungependa kuambia vijana wenzako haswa wa rika yako, alafu ukishamalizana, before uanze na vijana, anza na wazazi wetu, si ndio? Hawa wazazi wetu, hebu waambie vitu mbili tatu, alafu waambie vijana pia.
Wazazi, okay. Wazazi hapo nje naweza waambia, let's support our children. Kama uko na mtoto ako shule, make sure unamsupport. Usingoje afike mahali ndo unaanza kutaka support yake. Unajua sisi ni watu, okay, acha niseme. Sisi ni watu unapata mzazi anaona umefika mahali fulani, ndio anaanza kukukumbuka, unapata ulikuwa unatesekea shule pale. Akukumbuka, angoje umeenda ukapata kazi nini, ndio anakukumbuka. Wazazi tujaribu tusupport watoto wetu, tusiwaache. Una support penye unaweza, kama huwezi pia mtoto ataelewa.
Sawa kabisa. Na vijana,
Vijana hapo nje nawaambia, always work smart and never give up.
na kijana ambaye anasema hakuna kazi, kwa hivyo anafanya mambo ya uhuni, kuiba kwa sababu hakuna kazi. Unaona, akishikwa anasema mimi nilikuwa njaa, hakuna kazi, ndio sababu niliiba. Unaweza muadvise nini?
Kijana mwenye anaiba hapo, kumadvise atafute kitu anaweza fanya ya maana yenye itamsaidia.
Sawa kabisa, William. And labda na mimi nikuulize swali moja mbili hivi, si ndio?
Mhm.
William,
Yes.
uko na mpenzi?
Yeah, but okay, niko na mpenzi, but yeah, niko na mpenzi. But ni kama kuna venye siko naye karibu.
Ako mbali.
Eh, ako mbali.
Unaweza taka tumfanyie sanitization ama hutaki heartbreak?
Siko serious na yeye kwa sababu ni mpenzi mwenye ako majuu na siko sure kama ako na mtu huko. Unajua watu wanaendanga majuu, labda ako na mzungu huko na ananichezea. Sasa simtegemei sana.
Huyu hata hakuna haja tufanye heartbreak itakuja hapa kubwa.
Eh, Si ndio?
Eh, hakuna haja. William,
Aha.
uko Nakuru, si ndio? Nakuru iko na nchi ngapi?
Nakuru haina nchi. Yeah.
Na Nakuru iko na capital city ngapi?
Nakuru haina capital city, iko hivi.
Kenya iko na capital city ngapi?
Moja.
Ambayo ni?
Nairobi.
Okay. Sawa. So tunamalizia hapo na nimeshukuru sana Mr. William.
Sasa asante sana.
Nadhani hata mimi utanichora, naona picha zako ni mzuri sana.
Aha.
Hata mimi utanichora, si ndio?
Sawa sawa.
It has been nice to be with you guys. It's Elite Media. And stay tuned. This is Speak Out. We are going for Speak Out Season 1, Episode 5. Stay tuned.